And it will be a long and drawn out campaign.
Licha ya kauli yake hiyo, Israeli inakiri kuwa watu hao kuhama itachukua muda zaidi ya ulioweka, wakati huo huo ikijiandaa na mashambulizi ya ardhini, kukusanya wanajeshi, mizinga mikubwa na vifaru kwenye mpaka wa Gaza, huku ikiendelea kufanya mashambulizi ya anga mjini Gaza iliyoanza tangu Jumamosi iliyopita baada ya wanamgambo wa Hamas kushambulia nchi hiyo kwa kushtukiza. Waziri wa ulinzi wa Marekani Lloyd Austin, ambaye yuko Israel, pamoja na mwenyeji wake waziri wa ulinzi Yoav Gallant walizungumza na waandishi wa habari kwa pamoja na waliwataka wakazi wa Gaza kuhama eneo la kusini kwa usalama wao wenyewe. Austin amesema hakuna uhalali wowote wa ugaidi na akibainisha kuwa Marekani inatoa misaada mbalimbali kwa Israel yakiwemo mabomu na vifaa vingine vya ulinzi wa anga. Katika maelezo yake, Austin amesema magaidi kama Hamas wanalenga raia kwa makusudi, lakini demokrasia siku zote hailengi raia, huku Gallant akibainisha kuwa Israel haiwezi kuwapiga raia risasi kwa makusudi na ndiyo maana imewataka kuondoka katika mji wa Gaza, huku akiituhumu Iran, Hezbollah, Hamas kuwa chanzo cha mashambulizi hayo. Wakati huo huo, Philippe Lazzarini ambaye ni kamishna jenerali wa shirika la Umoja wa Mataifa la kuhudumia wakimbizi wa Palestina amenukuliwa akisema Gaza inazidi kuwa shimo la kuzimu na inaweza kuporomoka muda wowote. Amesema amri ya Israeli kwamba watu milioni 1.1 waondoke kaskazini mwa Gaza ni ya kutisha na ni kama inawasukuma kwenye shimo, kwani baadhi sasa makazi yao yamehamia katika hospitali na vituo vya afya ambavyo vinatumia majenereta yanayokaribia kuishwa na mafuta. Tayari ofisi za Umoja wa Mataifa ya kuratibu masuala ya kibinadamu imeomba dola milioni 294 kwa ajili ya kuwasaidia Wapalestina takribani milioni 1.2, ambapo zaidi ya watu 423,000 hawana makazi hadi sasa, huku zaidi ya 1700 wakiwa wameuawa. Wakazi wengi katika ukanda wa Gaza hawana maji ya kunywa, ambapo imeripotiwa kuwa kati ya wajawazito 50,000 karibu 5500 wanatakiwa kujifungua mwezi ujao na wanatakiwa kupata huduma muhimu za afya, huku hospitali pamoja na vituo vya afya vikiwa vimeshambuliwa. Abu Yusuf, Azam News.
Azam TV, burudani kwa wote.